Sisi kama Wizara ya Maji tulipata maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wananchi hawa wa maeneo ya pembezoni wanapata huduma ya maji hususan katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo tukaanza utekelezaji wa mradi huu wa maji, mradi ambao una gharimu bilioni 2.7, zaidi ya bilioni 1.4 zimekwishatumika, lakini kikubwa watu wanachokitaka ni maji. Sasa sisi kama Wizara ya Maji tumefika hapa, tumeona hali ya utekelezaji. Kwanza niwapongeze sana DUWASA kwa kazi kubwa na nzuri ambayo unafanya ikiongozwa na mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi Aaron. Lakini nitumie nafasi hii kupongeza bodi ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira DUWASA, kwa kweli mmefanya kazi kubwa na nzuri sana, na tuliwapa kazi mahususi. Najua kikao cha mwisho tulichokaa juu ya jiji la Dodoma, tumeona ongezeko kubwa sana la watu, lazima tuboreshe huduma ya maji pamoja na mikakati mikubwa ya serikali juu ya kuhakikisha jiji la Dodoma linapata maji toshelevu, kwa maana ujenzi wa bwawa la Farkwa pamoja na kuyatoa maji ziwa Victoria kuyaleta katika jiji la Dodoma. Lakini kwa rasilimali hizi vya visima vikubwa, na imani tutaweza kutoa huduma hii ya maji wakati hiyo miradi mikubwa inaenda kujengwa. Sasa maelekezo ambayo tunatoa kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji, hizi bilioni 1.3 zote zitoke, lakini kwa masharti kwamba mradi huu umetumia bilioni 1.4, ili kukamilika kwake kunahitaji bilioni 1.3. Kwa maelezo na kazi ambayo niliyoiona Aaron, hapa hakuhitaji hata miezi miwili. Kwa hiyo hizi fedha mimi naondoka na uzuri, nipo hapa hapa Dodoma, namwelekeza katibu mkuu na kesho nitakuwa naye kikao naye, pesa hizi zitoke. Lakini mfanye kazi usiku na mchana. Maeneo ya Nzuguni na sisi kwetu tunapokaa tunaona kabisa maji yanapatikana, lakini kwa mgao. Kwa hiyo tunaona kabisa kama changamoto ni ya fedha, na mmeomba kiasi cha shilingi bilioni 1.3 tutazitoa, lakini muongeze nguvu kazi ya kuhakikisha mradi huu unakamilika, na huu mradi tumwalike Mheshimiwa Rais mwenyewe aje kuuzindua ili kuhakikisha kazi ambayo ametupa kwamba tumeikamilisha kwa wakati na wananchi hawa wa maeneo ya pembezoni waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini eneo lingine ambalo ninalolikumbuka, mwezi wa 4 tulifanya ziara hususan katika huu mradi huu kuona utekelezaji wake, na tukatoa yale maelekezo na nikampa kazi mahususi Mayunga. Mayunga uko wapi? Njoo bwana. Huyu bwana huyu kwanza nikupongeze sana, mpigieni makofi mengi sana.
Nashukuru mheshimiwa.
Mayunga, tulivyokuwa kuna kipindi pale jiji lilivyokuwa linatikisika hali ya upatikanaji wa maji, nilikwenda kule kwenye tenki la naniko Buigiri, nikakupa kazi ile muda mchache sana, nikakwambia ile tenki likamilike, na nikakupa huu mradi nimeukabidhi.
La Buigiri Chamwino, ndio.
Leo nimefika nimeona upo 94%. Hali sio mbaya, hali nzuri sana. Changamoto ni swala la fedha. Mheshimiwa Rais ametupatia fedha bilioni 1.3, lakini kiukweli pamoja baadhi ya watumishi wamekuwa na changamoto, lakini mtu anaofanya vizuri lazima umpongeze. Mimi nakupongeza sana.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Sasa maelekezo ambayo tumekupa umeweza kuyatekeleza kwa wakati, kwa nafasi ambayo Mheshimiwa Rais ameniteua huyu bwana, mimi namteua kuwa mkurugenzi wa mamlaka za maji. Kwa hiyo Jafari, tunaenda leo ofisini, wewe niandalie dakezo langu, mimi nitasaini, nitakupangia mamlaka unayojua. Kazi nzuri ulioifanya hapa, nenda ukaifanya katika maeneo mengine. Wewe ni mtu wa mfano kwa kweli, umeniinspire sana.
Nakushukuru sana mheshimiwa.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Alon, narudia tena, umelia bilioni 1.3, tumetoa maelekezo mahususi na mimi uzuri nipo hapa hapa Dodoma, pesa hiyo inatoka. Lakini uongeze nguvu kazi. Sio pesa inatoka tena watu wapo wachache, hakuna utekelezaji wake umekuwa wa kusuasua. Pesa tunatoa, tunaomba azma ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan iweze kutimilika, kwa maana wananchi wa Iyumbu, wananchi wa Nzuguni, wananchi wa Njedengwa hadi soko la Ndugai na maeneo ya nyumba 300 waweze kupata huduma hii ya maji safi na salama. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.